Habari, naitwa Dr. Lilian Benjamin Mwakyosi. Leo ningependa kuzungumza na wewe kuhusiana na madhara ya magonjwa ya ngono. Kwa pamoja tutaangalia madhara kwa upande wa wanawake, wanaume na mwisho tutamalizia madhara kwa watoto. Kwa wanawake, magonjwa ya ngono yasipotibiwa kwa wakati huweza kusababisha madhara yafuatayo: kupata maambukizo kwenye pango la nyonga, kuwa tasa na wakati mwingine mimba kutungwa nje ya mfuko wa uzazi. Madhara mengine kwa wanawake ni pamoja na kuharibika kwa mimba, kuvimba kwa mitoki na matezi na kupata kaswende ya moyo na mishipa ya fahamu. Baada ya kujifunza kuhusu madhara ya magonjwa ya ngono kwa wanawake, sasa tuangalie kwa upande wa wanaume. Mwanaume akiwa na maambukizi ya magonjwa ya ngono na asipotibiwa kwa wakati huweza kusababisha madhara yafuatayo: kuziba kwa mirija inayopitisha mkojo, utasa, kukatika kwa uume na kuvimba kwa korodani. Madhara mengine ya magonjwa ya ngono kwa wanaume ni pamoja na kuvimba kichwa cha uume na govi, kuvimba mitoki na matezi na kupata kaswende ya moyo na mishipa ya fahamu. Madhara ya magonjwa ya ngono kwa watoto waliozaliwa na mama mwenye maambukizi ya magonjwa ya ngono ni pamoja na kutoka na usaha kwenye macho, kupata upofu, kuzaa watoto njiti na mtoto kuzaliwa akiwa na maambukizi ya magonjwa ya ngono. Madhara mengine ya magonjwa ya ngono ni pamoja na gharama za matibabu, msongo wa mawazo, kuto kujiamini, kutengwa na kunyanyapaliwa na wakati mwingine huvunja mahusiano.
Kumbuka, magonjwa ya ngono yanatibika. Pindi utakapoona dalili zozote za ugonjwa wa ngono, wahi katika kituo cha huduma za afya ukatibiwe.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia NASHCoP kwa kushirikiana na wadau wa Tayoa na DEA.